Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tuko katika siku za mazazi ya binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Nana Fatima az-Zahra alayha salam. Katika juma lililopita tulizungumzia umuhimu wa majina katika Uislamu na vipi anavyotakikana mzazi amtaulie mwanawe ina zuri, kama baadhi ya riwaya zilivyotuambia, an tuhsina ismahu wa tuhsina adabahu wa tuallimahu alquran, katika haki za kijana. Leo nataka kusimama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ufupi na haraka katika baadhi ya majina ambayo yalitumika kuamkuliwa na Fatwimah alayhi salam, si kwa sababu tu ya majina yenyewe, bali ndani yake pana mafundisho na kielelezo na mazingatio kwa Waislamu kwa jumla. Tulisoma riwaya aliopokewa mjukuu wake Al-Imamu Sadiq alayhi salam aliponena li Fatimata tis'atu asma, kwamba Nana Fatima ana maina tisia, kisha akayahesabu ni Fatima As-Siddiqa, Al-Mubaraka, At-Tahira, Az-Zakiya, Ar-Radhiya, Al-Mardhiya, Al-Muhaddatha, Az-Zahra. Na haya ni katika baadhi ya maina yake, lakini tuyapitie maana ya maina haya. Kama makumbuka juma lililopita nilinena likulli musamma, kuna usemi wa Kiarabu nena likulli musamman min ismihi nasib, kila anayeamkuliwa ana fungu kutokamana na jina lake. Maana ya ina athari fulani katika maisha ya kijana na katika maisha ya kizazi kinachofuatia. Ina maarufu ambalo tutasimama nalo la kwanza ni Fatima, ambalo ndio ina Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuita binti yake, na hadithi kadha wa kadha za tuonesha kwamba ina hili pia halikuwa ni uamuzi wake, bali kulikuwa na mwongozo wa wahi uliomuongoza amtagulie jina hili. Nini maana ya Fatima? Tukirudi katika asli ya kilugha, Neno Fatwimah limetokamana na neno fatama, fai na te na mim. Fatama. Fatama ina maana gani? Wasema ni qat'u shay'i ani shay'i, ni kukikata kitu na kitu kingine, au kwa lugha fupi ni kukiepusha kitu na kitu kingine. Ndio maana ya fatama. Na hii maana utaipata wazi katika Burda, imetumika. Mwenye Burda aliponena, alipokuwa yuieleza nafsi ya mwanadamu na tabia yake, alinena wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Nafsi ni kama kijana kitoto, ukiitokomeza, yani ukiiwatilia, kijana aweza kuendelea kunyonya kwa mamake mpaka akamea ndevu. Ukimwatilia, nakwambia wanafsu katifli in tuhmilhu shabba, aweza kuwa barobaro au akawa mzee, ala hubbi radhaa, bado ataka kufanya nini? Kunyonya kwa mamake. Lakini wa in taftimhu, hapa ndipo napotaka maana ya Fatwimah. Wa in taftimhu, unapomuepusha, faslu shay'i ani shay, qat'u shay'i ani shay, yani utakapokumwepusha kijana na bubu la mamake, yamfatimi, atawata. Hii ndio maana ya kilugha, lakini maana hii yamaanisha nini katika jina la Fatwimah? Sikilize baadhi ya riwaya. Katika riwaya ambayo amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii riwaya ameipokea Jabir ibn Abdullah al-Ansari na ameipokea Abdullah ibn Abbas, wasema suila Rasulullah, aliulizwa Bwana Mtume, kwa nini umemuita binti yako huyu Fatwimah? Faqala sallallahu alayhi wa alihi, innama sammaytu ibnati Fatwimah lianna Allah azza wa jalla fatamaha wa fatama muhibbiha anin nar. Sema nimemuita binti yangu huyu Fatwimah kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwepusha yeye na kila anayempenda yeye na moto wa Jahannam. Lianna Allah fatamaha wa fatama muhibbiha anin nar. Ndio hiyo faslu shay'i ani shay. Na riwaya kadha wa kadha ziko kwa maana hii ambazo 60 ya riwaya 10 zimeweza kuja kujibu suala kwa maana hiyo hiyo moja kwa lugha tofauti. Katika baadhi ya riwaya, mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam amuuliza al-Imam Ali, amwambia ya Ali, ata'lamu ya Ali lima sumiyat ibnati Fatwimah? Wajua wewe Ali kwa nini huyu binti yangu ambayo leo nimekupa wewe kama mke, wajua kwa nini ameitwa Fatwimah? Qala alayhi salam, lima ya Rasulullah, sijui mimi, nieleze kwa nini. Qala sallallahu alayhi wa alihi, inna Allah azza wa jalla fatamaha wa muhibbiha minan nar. Hizi ni baadhi ya riwaya. Ni nini kinachofahamika katika masomo ya ina hili kabla hatujaenda ina la pili? Lengo la kila Muislamu na kila anayeamini Mwenyezi Mungu na kila anayeamini siku ya Kiyama ni kuokoka na moto wa Jahannam. Ndio lengo kubwa. Hata aya ilipotuambia kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nar. Faman, hapa ndipo nataka mpangalie. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila janna faqad faz. Kufaulu, mafanikio ni haya, ukiepushwa na moto, na bila shaka hakuna ya tatu, kinyume na Mu'tazila. Madhhabi ya Mu'tazila peke yao ndio wana Wana theory ya sehemu tatu siku ya Kiyama. Wananena kwamba kuna moto, kuna na pepo, kuna na watu hawako motoni, hawako peponi. Kwamba hii ni rai ama ni aqida munfarida ya Mu'tazila. Lakini jamhuri madhahibi almuslimin kwamba siku ya Kiyama nafasi ni ngapi? Ni mbili peke yake, ni jannatun au nar. Kwa hivyo faman zuhziha anin nar, kwa hiyo maana yake atakuwa peponi, hakuna sehemu ya tatu. Almuhimu, moja katika wasila wa kumfikisha mtu peponi ni kumfuata Nana Fatwimah alayhi salam, kwa maana ya hubu ya Kiislamu. Kuna hubu, kupenda katika Uislamu si kama kupenda nguo, kupenda mtu, kupenda kiongozi si kama kupenda chakula, kwamba mimi nampenda na yaishie hapo. La, mapenzi katika Uislamu ni mapenzi yanayofasiriwa na vitendo. Na ndio utaona baadhi ya ulamai wasema katika aya ya kuamrisha kuwapenda Ahlul Bait katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu hakutumia neno hub, ametumia neno mawadda. Qul la as'alukum alayhi ajran illa, hakunena illa alhubba fil qurba au illa almahabba fil qurba, amenena illa almawadda. Ukiwauliza wataalamu wa lugha tofauti ya mahaba na mawadda, moja katika tofauti wanazozitaja wasema mawadda ni yale ambayo yaonekana kwenye suluki, mahaba ni yale ambayo yaonekana kwenye hisia, yabaki kwenye hisia peke yako kwamba wewe wapenda. Na ndio utakuta hata katika nyumba ya mume na mke haitoshi hisia kwamba wewe wampenda mkeo, haitoshi hisia kwamba mwanamke ampenda mumewe. Ni lazima hisia zile zifasiriwe katika matendo ya maisha yao. Wala haina maana kuanzia asubuhi mpaka usiku mwambie mkeo nakupenda nakupenda, na yeye kwamba wewe nakupenda, lakini ikija katika hali halisi ya maisha hakuonekani mapenzi. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia wajaala bainakum mawaddatan wa rahma katika ndoa. Kwa hivyo hubu Fatwimah kwanza inamaanisha kuonesha matendo ambayo yatalingana na yeye. Na yeye ni yule aliyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba Fatwimah bad'atun minni, ni sehemu yangu mimi. Anayemuudhi yeye ameniudhi mimi, anayempenda yeye amempenda mimi, anayemtukia yeye amemtukia mimi. Na hili lina maana marefu sana katika maisha ya watu. Na hapa ndipo tunapata isma, umaasumu wa Nana Fatwimah. Wa ila haiwezekani awe aweza kukosa kisha tuambiwe chochote anachokifanya yeye kinamridhisha Mtume, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasum. Katika maana ambazo au katika maina anaoitwa Nana Fatwimah ni As-Siddiqa. Na neno Siddiq ni mubalagha ya neno sadiq, mkweli, mtu ambaye ni mkweli sana. Mubalagha yake anamkuliwa ni Siddiq. Kwa nini akaitwa hivyo? Tumsikilizeni mumewe. Takyimu, utathmini mzuri wa mtu wa mwanamke katika maisha yake watokamana na mumewe. Watu walioishi ndani ya nyumba wakatangamana, wakafunguliana kila kitu, hakuna siri. Hata alaka ya mtu na mzazi wake kuna zipimo. Kijana mwanamume na wazazi wake, japokuwa kuna kuwa na uwazi, lakini kufika kiwango fulani kuna mambo yakawa na zipimo. Binti kadhalika. Lakini ifikapo mahusiano baina ya mume na mke, hakuna tena siri kati yenu. Mwanamume huwa amuyua mwanamke ndani na nje, na mwanamke huwa amuyua mumewe ndani na nje. Na hapa kidogo.
Na nasaha wakati tunapoozeshwa, yale maneno tunayokariri msikitini, ukasikia ule shekhe anayemwozesha mwanamume amwambia uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Kuna zifungu zitatu. Cha kwanza amwambia na kuozesha wewe kwa misingi alioamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani nyinyi mwatembea katika sharia, kuna sharia inahukumu mahusiano yenu. Amefupisha sharia zote za nikah. Pili, mukishikana mushikane kwa wema, na mukiatana muatane kwa wema. Kwa nini mkiatana muatane kwa wema? Mkishikana mushikane kwa wema, kawaida wakati wa mapenzi huwa mwema, lakini shida ni wakati wa mapenzi yameisha. Sasa ni wakati wa kuepukana. Baadhi husahau kwamba mimi tulipokuwa katika ndoa uliniona nilivyo ndani na nje, aibu zangu, mazuri yangu, mapungufu yangu, makamilifu yangu na kadhalika. Upande mwingine ni jambo la kusikitisha siku kunapotoka talaka, watu kufunguliana kitabu cha kuelezana aibu zao. Hili ni katika kukiuka msingi unaotuambia au tasrihin biihsan. Wewe sharia ala ma amara Allah ilimruhusu mwanamke akufungulia aibu zake, ikamruhusu mwanamume amfungulie mwanamke aibu zake za kimwili na za kihisia. Yanapoisha yale ni mambo hayaruhusiwi kutoka na kujulikana zaidi na wale walioyaiwa. Lakini minal asaf, hasira na mambo mengine huenda yakazungumzwa mpaka yakaweza kuathiri sio tu wao wawili, yakaathiri na wengi waliohusiana nao. Narudi kwenye mada kuhusu ina hili la Siddiqa. Aliulizwa Imam Ali, kwa nini ameitwa Siddiqa? Ndio akasema kutoka nilipoishi naye, na haya maneno yako mpaka kwenye wakati wa wasia wa kufa, wakati Nana Fatwimah yuwafa, yuwazungumza na mumewe, yuwamwambia tulipotangamana umepata nini kwangu mimi? Mmoja amwambia sikuwa hipo kukuona ukinena urongo, hakuna siku umenidanganya. Bila shaka hawezi kunena urongo, hawezi kunena urongo mwanamke mtakatifu, lakini kuna mambo madogo madogo hata sisi katika mahusiano yetu twayafanya na bila ya kudhani kwamba ni madhambi. Ule tunauita urongo mweupe. Mwanamke aweza kumuhadaa mumewe kwa kitu kidogo, kwa sababu alikuwa anataka mapeni fulani, au kwa sababu alikuwa anataka ruhusa, na akaona yeye ni kitu kidogo, hata akaruhusa kwenda mahali, na akimuona lau nitamwambia mume wangu mimi nendao mahala fulani atanikataza. Sasa watanitumie ile inayoitwa alkadhibu au alkidhbu alabyad, urongo mweupe, ambao ni katika maisha makawaida. Leo wewe waweza kuwa uketizie nyumbani, kumekuya mtu mathalan. Kijana auliza ule mmoja akasema, idha arsalta fa arsil hakima, ukimtuma mtu mtume mwenye busara. Kamuuliza babake fulani kuita, akamwambia mwambie hako. Baba yule kijana kaenda akamwambia baba ukwambia hako. Badala amwambie hako, akamwambia baba ukwambia hako. Sasa hunu ni katika urongo mweupe ambao mara nyingi wapita katika maisha yetu, Watu waona hakuna tatizo, kuna shida, wala hii sio katika zile alamatul munafiqi thalatha, katika zile alama za mnafiki tatu, akizungumza unena urongo. Sisi urongo tuupeleka kwenye yale mambo makubwa peke yake. Lakini mume anaposema kwamba mimi nimeishi na mke wangu wakati wote hono, sikuwahi kumuona akinambia urongo. Ndio hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyopokea mmoja katika maulamai wa Kisuni anaoitwa Al-Muhibbu At-Tabari katika kitabu chake anachokiita Ar-Riyadhu An-Nadhira, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam alimwambia Imam Ali, utita thalathan lam yu'tahunna ahadun wala ana. Ya Ali, umepewa fadhila tatu hakupewa mtu katika hii dunia, hata mimi sikubahatika kupata fadhila hizi. Gani? Akamwambia ya kwanza, umepewa mkwewa kama mimi. Baba, mimi mkwewa wangu hakuwa kama mimi. Wewe mkwewa wako ni nani? Ni Mtume. Pili, amwambia umepewa mke kama mwanangu ambaye ni sayyidatu nisail alamin. Mimi sikupewa mwanamke mtukufu kiasi hiko, ni mtukufu wako watukufu, lakini sayyidatu nisail alamin. Tatu, akamwambia wa utita alhasana wal husayn sayyidai shababi ahli aljanna, ni wewe. Akaendelea hii hadithi mpaka mwisho, ndo akamwambia fahiya sadiqa, katika kumweleza nana fahiya sadiqa saduqa, yeye ndiye mkweli tena mkweli sana. Katika maina aliyopewa salamullahi alaiha ni muhdatha au muhaddatha, na hili limeleta mizozo mkubwa katika dini za Kiislamu, na kama kawaida yetu bila ya kuliangalia jambo kwa kina tupigana kwenye maina. Maina ndio matatizo. Waweza kwa mtu ana kitu akwambia mimi siamini hiko, lakini kama masala ya taqiya, masala ya taqiya ni masala watu watishika na jina na waliona ni neno la kina watu fulani, lakini kila Muislamu afanya taqiya, kisha iamkue vile unavyotaka. Tusipigane kwenye maina. Mtu wa kwanza aliyofanya taqiya ni Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir alipotiwa dharubuni akauawa babake na mamake, alimtukana Mtume, akapelekwa kwa bwana Mtume hulia, akaulizwa lima tabki, akasema mimi nimekutukana ya Rasulullah, dharubu, adhabu ilikuwa imenemea sana, nimeshindwa. Mtume akamwambia fa in adu fa'ud, wakirudi tena kukuadhibu endelea kumtukana. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil. Aya nyingine ya Qur'an kwambia illa an tattaqu minhum tuqata, ila mkiwa mwaona kuna hofu kwa Uislamu. Wa ila leo kila Muislamu anaamini katiba yake ni Qur'an. Kila Muislamu anaamini muongozo wa dunia yake na akhira yake ni Qur'an. Sisi tunapokwenda pale kotini huenda kuhukumiwa na sharia gani? Nauliza swali. Waenda kuhukumiwa na sharia gani pale? Sisi tunapotoka kwenda kutekeleza katiba ya nchi tunahukumiwa na sharia gani? Kwa msingi gani? Ni nani amehalalisha zitu hizi? Ni katika sampuli za takia. Kwa hivyo katika maisha yote twaishi kwenye takia. Takia ni wakati unaposhindwa kutekeleza yale unayoyaamini, inabidi ucompromise kiasi fulani kwa ajili ya kuhifadhi maisha yako, kwa ajili ya kuhifadhi maendeleo yako.
Wahakadha. Na ndio leo nikaja watu waliposikia kwamba moja katika majina ya Nana Fatwimah aitwa Muhadatha, imefanywa ishu kubwa sana. Nini muhadatha? Malaika huzungumza naye, ni mtume huyo. Alafu kina fulani waamini kwamba kadhaa. La, ikiwa wahi amepekewa tumbu, ikiwa wahi amepekewa nyuki, wa auhaina ila nahli, ikiwa wahi amepekewa mamake Nabii Musa, wa auhaina ila ummi Musa, ikiwa wahi amepekewa Maryam. Wahi, sizungumzi Qur'ani, kuna tofauti baina ya wahi na nini? Wahi ni mpana zaidi kuliko kuteremshiwa Qur'ani. Wa auhaina ila ummi Musa wa idh ikiwa malaika wamezungumza na Maryam, wa idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Na aya tele. Kuna mushkili gani ikiwa malaika watazungumza na Nana Fatwimah alayhi salam? Wa hiya sayyidatu nisa'il alamin wa hiya afdalu min ummi Musa wa hiya afdalu min Maryam wa hiya afdalu min kulli nisa'il alam. Katika majina yake moja ambalo nataka kumaliza nalo, siwezi kuyataja yote, ni Kauthar, ambao ndio sura tunayoisoma kwa jina hili Al-Kauthar. Kwa nini akaitwa Kauthar? Mmoja katika Makureishi wapinzani wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fikiri ni As ibn Wa'il ama Wa'il ibn As, alitokwa na kejeli kumkejeli Mtume. Na kejeli kama hii ilikuwa baada ya Mtume kufiwa na watoto wake wa kiume Ibrahim, Qasim. Kawa sasa maarufu kwamba bwana Mtume hana mwana wa kiume. Na ilikuwa katika imani ya kijahilia ya Waarabu kwamba mtu nasaba yake huendelezwa na wanaume na watoto wa kiume, mtoto wa kike hana nasaba. Hata ule mshairi mmoja wa jahilia ana mashairi yake maarufu asema, banuna banu abnaina wa banatuna banuhunna abna'u rijali alajanibi. Maarufu shairi hii yasomeshwa mpaka katika vitabu za nahwu na balagha. Banuna anena wana wetu ni banu abnaina, ni wale wasichana wetu wa kiume au wetu. Ama banatuna banuhunna, zijana za wanawake watoto wetu wa kike ni abna'u rijali alajanib, hao watakwenda kwenye mababa zao kule wale waoa, kwetu hawai. Ilikuwa ni aqida, na min alasaf aqida hii imepenyeza katika baadhi ya ahkam za Kiislamu za kumnyima mwanamke kurithi. Na haya ni masala marefu, sitaki kuingia sasa hivi. Kuna baadhi ya watoto wa kike wanyimwa kurithi kwa sababu waambiwa si katika nasaba ya baba. Sasa huyu Quraishi akatokwa na hili neno, akatoa propaganda, akambandika jina Mtume akamuita Abtar. Abtar ni nini? Sisi madrasa tukifasiriwa kidikumkia. Maana ya kidikumkia yani ni mtu ambaye hana kizazi cha kuendelea, ndio maana ya Abtar. Katiwa katika mji wa Maka, Muhammadun Abtar, Muhammadun Abtar, kwamba akisha yeye kwisha. Ndio Mwenyezi Mungu akamteremsha Jibrili na hii sura kumjibu huyu bwana, akimwambia kwanza, bwana Mtume, sikutie dhiki. Sura yaonesha kwamba zile propaganda zilimtia dhiki mtu, na zile kejeli bila shaka zilimuuma. Utaiona aya ikianza, imeanza na sigha ya kumliwaza bwana Mtume. Mwanzo amwambia inna a'tainakal kauthar, sisi tumekupa wewe kizazi kikubwa sana. Asikutie dhiki. Na waqia leo angalia katika dunia, malaini.
Katika kila pembe ya dunia nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam imeenea kila mahali kupitia nani? Fatima Zahra alayhi salam. Hii maana ya Kauthar. Kauthar wengine wamefasiri ni alkhairul kathir. Kauthar wengine wamefasiri an-naslul kathir, kizazi kingi sana. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika. Taban ukipata neema, kitu cha kwanza utakofanya nini? Shukuru. Na njia ya kushukuru ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada. Fasalli li rabbika wanhar, mwisho akafunga inna shani'aka huwa al-abtar. Huyo anayekukejeli, huyo anayezunguka akitoa propaganda hizi na hizi, yeye ndio atakatika nasaba yake, yeye ndio atakuwa hana kizazi katika hii dunia. Na waqi'an maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayanguki. Ndugu zangu wapendwa, nikitaka kusimama mwisho katika hotuba yangu ya leo na masala yanayoendelea Gaza. Leo imefika 91 kutoka zita ziada, kutoka tarehe 7 Oktoba mpaka leo, yani zita zimemaliza miezi mingapi? Mitatu. Hisabu ya jana sijui leo, mpaka sasa waliouawa upande wa Gaza, vijana, wanawake, watu wazima ni 22,438 mpaka jana hesabu hii, na hakika leo itakuwa pengine mshapita hapo 22,000 takriban wameuawa. Asilimia kubwa ya hawa ni wanawake na vijana watoto. Kuna baadhi ya sema vijana wameshapita karibu 6,000, 7,000, 8,000 vijana tu. 57,614 majeruhi. Yani kwa ufupi tuna majeruhi 60,000 na watu waliouawa 22,500. Hii ndio hasila ya siku 91. Kwanza mawili matatu, hizi ndio zita zirefu zaidi waliopelekwa Mazayuni na Mayahudi katika historia yao kutoka 1948. Hawajawahipo kupigana zita. Kuna kipindi wamepigana na dola tatu za Kiarabu, wamemaliza zita kwa siku 7. Inaitwa harbu sab'ati ayyam, maarufu kigogo. Harbu sab'ati ayyam. Wamefunga buku, wamemaliza majeshi matatu. Zita zikubwa walizopigana, zirefu walizopigana ni 82, wakati walipokuwa wawafukuza wa Falastini, wakaja wakaingia Beirut. Yasir Arafati na zikosi zake waliizunguka Beirut, wakaipiga hivi hivi kama Gaza kwa takriban siku 80 na kitu, mpaka Yasir Arafati akasarenda, majeshi yakatoka, ukawa yale yaliyokuwa. Baadaye ikaja Oslo, itifaq Oslo, makubaliano ya Oslo na mpaka mwisho. Hapo juzi kuna kijana barobaro alinisimamisha akaniuliza suala hili, hapa ndipo nilikuwa nataka kujibu. Akaniambia, ustadhi, huu Mungu uko wapi? Vijana watoto hivi, watu wameuawa hivi, 20,000 kama hesabu hii, majeruhi. Sasa hizo zimondo, maana mimi nafasiri maneno yake, ni atarajia kwamba Mwenyezi Mungu atatuma malaika, kutatuma zimoto, kutatuma nini. Na hizi ni fikra ziko kwa watu wengi leo, na kuna propaganda zinaendeshwa katika mitandao ya kijamii ya kukuza hisia hizi kwa Waislamu ili kutingisha itikadi ya Muislamu. Toka suala liko hapa, kwa nini suala hili wauliza leo?
Kwanza ungekuweko na ule mama alokuweko mbele ya Firauni mtananye. Simamuiwa ule mwanamke akiamkuliwa mtananye wa binti ya Firauni, alipoangukiwa na shanuo aliinama kutunda shanuo akapiga bismillah. Binti ya Firauni akamuuliza, una Mungu asokuwa babangu? Kaona ajabu, amesikia jina pia, una Mungu asiyekuwa babangu? Ule akamwambia naam, Mungu wangu mimi na wewe na wa babako, sote tuko chini yao. Nimwambie babangu habari hizi? Mwambie. Firauni akaambiwa hizi habari. Firauni hakuyatukulia mambo matoto yani. Akaona mtumishi ndani ya nyumba, mtumishi ameanza kuwa na ujeuri wa kutangaza Mungu asiyekuwa mimi. Hii ni hatari katika empire yangu. Kwa hivyo lazima kutukuliwe hatua za kisawa sawa. Ndipo pale akajaribu kunasihiwa arudi nyuma awatane, akaiza. Firauni akaamrisha kuandikwe jungu la mai ya moto. Akaitwa mwanamke na wanawe kadhaa, sikwambii mwana mmoja wala wawili. Wa mwisho alikuwa ni kijana wa kunyonya. Akawa yuwaulizwa suala moya baada ya moya, akikataa hutoswa kijana mmoja kwenye mai ya moto, akichemka ndani ya mai ya moto na yeye akimuona. Wa kwanza, wa pili, ikaenda mpaka akabakia yeye na ule wa kunyonya, ule kitoto kijana cha miezi. Akamwendea tena Firauni akamwambia, bado hujakubali Mungu asokuwa mimi? Ule mwanamke kila kimwangalia ule kijana ikawa kidogo moyo. Yeye hana tatizo kutiwa yeye kwenye maji ya moto, na huyu ndiye mama. Lakini ilipofika kwenye ule kijana wa miezi, hakunena kitu, lakini ile hisia. Ndipo ule kijana alipotamka. Katika vijana walonena duniani vijana watatu. Wa kwanza ni alomtolea ushahidi Nabii Yusuf, wa shahida shahidun min ahli. Simakikumbuka kisa hiki? Alonena muangalie kandu yake ikiwa imeraruliwa kwa mbele, sijui ni kadhaa, ikiwa imeraruliwa kwa nyuma, akatoka ushahidi. Ule ni wa kwanza. Wa pili katika vijana waliozungumza Nabii Allah Isa, qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni Abdullah atani alkitaba, mpaka mwisho wa aya. Watatu ni huyu alizungumza kijana, akamwambia mamake, twende mama, kwa pamoja mimi na wewe, usirudi nyuma. Mwenyezi Mungu alimtamsha kijana. Mwanamke baada ya kusikilia vile akaenda na mwanawe. Mungu alikuwa wapi siku ile? Sisi twasoma kwenye Qur'ani, wasamai dhatil buruji wal yawmil wan nari dhatil waqud. Masahau qissatul buruj ni hiki. Yule mfalume alipofukua handaki akalichoma moto, akaliaza moto handaki kutoka hapa mpaka kule, sijui mita 100, sijui ni kilomita 1, akatukua yale jamii mzima inaokataa akiwatosa moya moya mpaka akawamaliza pale. Mwenyezi Mungu akateremsha suratul Buruj, was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa walidin isaidiana wa shahidin ndio ile wan-nari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud. Watu wametiwa kwenye moto mmoya mmoya. Mungu alikuwa wapi siku ile? Ungekuweko katika uwanda wa Karbala, ukiwaona watu wanavotindwa mmoja baada ya mmoja mpaka ikafika kwenye atiflu radhia, kijana pia wa kunyonya, pia ungaliuliza Mungu alikuwepo wapi siku ile? Masala si ya Mungu alikuwepo wapi. Masala kuna kanuni katika huu dunia za hukumu maisha yetu, na maisha ya kihakika ni akhira, si hapa.
Mshindi haisabiwi hapa. Naam, walimuua Yahya kwa matakwa ya mwanamke kahaba aloweka sharti kwamba ukitaka kunioa mimi nietie mahari yangu kitwa cha Nabii Allah Yahya. Kikatukuliwa kitwa cha Nabii Allah Yahya katika tasa la dhahabu, akapekewa mwanamke kahaba. Mungu alikuwa wapi siku hiyo? Wakati Nabii Isa walipokuwa wamtesa, mpaka sisi tunaamini hawakumsulubu, walipewa sura zake. Ukisoma tarikhi, narudi pale pale, tarikhi ya mapambano baina ya haki na batil, thamani yake ni kubwa sana, na haihesabiwi thamani kwa damu. Damu ndio unaonosha mti wa ushindi katika hii dunia. Wa hakadha ndivyo ilivyokuwa tarikhi ya mapambano yote. Ndugu zangu wapendwa, tumemaliza siku 91. Nimependa tu hizi ni fikra mara nyingi hubidi tuzisafishe na tuziangalie kwa kina sana. Nimewambia nyuma hapa, Algeria imekoloniwa mpaka leo yaitwa Baladul Milion Shahidi, mji wa washahidi wangapi? Milioni 1. Ndio Mfaransa kutoa mkono akasema basi. Na hii ndio tatizo, latajidanna ahrasa nnasi ala hayat. Katika matatizo mamoya, hubu dunia. Tumeshika ulimwengu sana na twapenda ulimwengu mpaka mafanikio ya kidini twataka kuyaframe kilimwengu ili tushinde. Utakuta leo baadhi ya watu kwambia Hamas wamefanya nini, watu wameanguka kiuchumi, watu wamekosa. Ina maana gani wewe kuwa na uchumi wala walala, lakini watupiwa mate kwenye utosi wa uso kila asubuhi? Ndio leo umekuja msamiati leo baina ummatu sharaf na ummatu talaf, sio au alaf, sorry. Kuna ummatu sharaf na ummatul alaf. Kuna umma waangalia chakula kiko wapi, uchumi uko wapi, maendeleo yako wapi, ndio ummatul alaf. Kina Dubai kila asubuhi tazwa ngoma, majumba marefu uzidi kuwa marefu, lakini mustakbal hakuna, sharaf hakuna. Watu wawadharau vile wanavyotaka. Lakini ni ndo uangalie Yaman leo, watu wanaoishi majabalini, watu wanaoishi kwenye mindule, watu ambao hawana chakula, wameweza kuonesha ulimwengu sharaf ni kitu gani. Hata kama huna skyscraper, hata kama huvai full suit, waweza kuwa umevaa kitambi na kirikiri, lakini wewe watambulika, amesimamisha uchumi wa ulimwengu leo. Na haya ni mambo marefu, insha Allah taala, baada ya siku tutakuja kuyazungumza. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.